Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya wadada ambao jamani hapa Tanzania wanaongoza kwa kujisifia, huwezi kuacha kumtaja mwanadada FAHYMA. FAHYMA ni mdada ambaye anajikubali alafu anajisifia sana. Ni mdada ambaye anajikubali alafu anajisifia sana. By the way, wanasema jikubali mwenyewe then ndo wafate wengine, au sio? Yeah, usipojikubali mwenyewe manake hata wale wengine ambao unatarajia wakwambie we ni mzuri hawatakwambia kwa sababu hujikubali. Kwa hiyo manake utakujikubali kwanza then ndo wengine watakukubali. So ndivyo ilivyo hivyo kwa mwanadada FAHYMA. Ni mtu ambaye anajisifia kile itwayo leo, ni mtu ambaye anajisifia kweli kila kukicha, ni mtu ambaye anaona uzuri wake unazidi kuongezeka, na juzi kati hapa alisema kwa jinsi ambavyo uzuri wake sasa hivi unazidi kuongezeka, basi atafanya utaratibu hata mahali yake iongezeke. Maanake kama ilikuwa ni milioni 5 basi itaongezeke itafika milioni 10 kwa sababu uzuri wake unazidi kuongezeka. So kama wewe una mpango labda kama FAHYMA hayuko na RAYVANNY alafu na wewe una mpango wa kumuoa, basi inabidi umuoe chap chap ili usije ukashangaa kadri siku zinavyozidi kwenda mtoto anazidi kujiona mzuri, anazidi kuongeza mahali yake, alafu wewe ndo unaenda unakuta mahali ni milioni 500 kama ya Diva the Boss. Unaona bwana, Diva the Boss alisema mahali yake itakuwa ni milioni 500, lakini mwisho wa siku ameolewa, watu wanasema kwamba kwa maua kwa zawadi ya maua. Haya bwana, tuachane nayo. So huyu mwanadada FAHYMA juzi alikuwa live kwenye akaunti yake ya Instagram, alikuwa live na akawa anaongea na mashabiki zake na nini. Kuna zile alikuwa anachukua screenshot na nini ambazo alikuwa anaongea sasa live. Baada ya kuwa amechukua alafu amekuja na kuziunganisha hapa, alafu anakuja na kusema kwamba nyie haki, huyu ni mimi na hapa ni no filter. Alafu sasa hapo nipo na pozi za kukasirishwa na comments za watu. I say nyie ka FAHYMA ni kachombo nyie. FAHYMA ni kachombo nyie. So anasema hapo hana filter, hapo ngozi yake ipo live, yani kama alivyozaliwa. Bila filter, bila nini, bila makeup. Huyu akaja akasema FAHYMA ni mzuri hata asipojipodoa, ni mzuri tu. Huwa anasuka nywele ya mkono twende kilioni, lakini anapendeza tena kama katoto ka form 6. Kujilemba ni sehemu ya mwanamke. Uzuri wa mtu sio rangi, nywele bandia wala wanja. Anasema kwamba na mengineyo, uzuri wa mtu ni wa kuzaliwa nao. Kwa hiyo FAHYMA ana uzuri wa asili, mtachonga sana juu yake, labda nyie mtakuwa ni team Kiba, ni team Paula. Yakaja akasema achukua picha yake kisha ifanye awe mweusi, kisha mvue wigi mbakishe na vile vipilipili vyake, ndio utajua uzuri wake au ubaya wake. Anasema ngokibwe. Yakaja akasema kwani uongo jamani, huyu mdada ni mzuri. Kwa sababu kwamba waambie bwana FAHYMA ni mzuri, mimi nikiangaliaga tu mimi akiingiaga tu live waga naenda kucheck. Kwa kweli ni Mungu tu kamjalia. Akaja pia akasema umeona eh? Anasema huyu dada ni mzuri sana, huyu ni hatari, ana asili ya Kihindi fulani hivi. Kwa kweli mimi nampenda mno FAHYMA. Ni baadhi ya comment za watu, tumsikilize hapo FAHYMA.
Kenya nampenda pia. Na mafuta nayohusika nayo nitawaonyesha very soon jamani, mtulie tu. FAHYMA Beauty inawaletea vitu vingi mbalimbali vizuri na mtaenjoy. Myra Ibrahim 2, nakupenda. Uganda, I love you so much.
All the way, I love you too. Wale watu wanaoniambia mimi mzuri, asanteni. Ila kuna watu utasikia pabaya, sawa, pia nawapenda. Sijasema na macho mazuri mimi jamani. Mimi sijajisifia. Doris 77522, I love you. Niko live shoga yangu. Umependeza dada yangu mzuri. Nimekaa kama mke wa mtu, nimeolewa, nimekaa kwao, nimeolewa mimi, nimekaa saba sasa. Huwezi amini. Kasema mi ni mdogo sana.